Mtazamaji wa UoI Digital na mfuatiliaji wa UoI Digital, nipende kukukaribisha katika kipindi cha Karibu UoI. Hiki ni kipindi ambacho kinakuonyesha matukio mbalimbali au vitu mbalimbali vinavyopatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia ni kipindi ambacho kipo kwa ajili ya kukusaidia wewe mzazi, lakini pia mwanafunzi unayewaza unaenda kusoma wapi kwa mwaka wa masomo mwaka 2023/24. Kwa hiyo kipindi hiki kinakuonyesha sehemu sahihi ya kwenda kusoma kwa vitendo kabisa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Na leo mtazamaji wa UoI Digital, tutakuwa katika ofisi ya utawala ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Wataenda kutueleza ni vitu gani hasa wanavifanya ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia watakwambia wewe, watakupa jibu ni kwa nini uchague Chuo Kikuu cha Iringa. Ungana nami twende tukawaone. Karibu sana. Hapa nipo na mmoja wa wafanyakazi wa katika ofisi ya utawala, ataenda kujitambulisha kwa niaba ya wewe mtazamaji ili kumfahamu ni nani na anafanya vitu gani. Karibu.
Asante, mimi ninaitwa Mauna Chuma Belius, ni afisa udahili wa Chuo Kikuu cha Iringa. Kwa mwaka wa masomo 23/24 tunategemea kufanya dahili katika level zetu zote kama ilivyo kawaida, kuanzia level ya certificate, diploma, degree mpaka masters. Na kwa mwaka huu kama ulivyosema, tunawakaribisha wanafunzi kwa maana wale ambao wanakidhi vigezo vyetu vya kujiunga na masomo katika ngazi tulizozitaja. Na kwa mwaka huu tumejipanga, na katika kujipanga kama tunavyofahamu chuo chetu kimehama, kinaendelea kukua na kuboresha, na mfumo wetu wa udahili umeendelea kuwa bora zaidi na ambao unaweza mwanafunzi yoyote nje na ndani ya nchi anaweza akafanya maombi. Mwanafunzi yoyote aliyemaliza moja kidato cha nne na ana ufaulu wa D4 au pasi 4 kwa alama D na kuendelea, huyo asifikiri kitu kingine chochote, ana nafasi ya kupata nafasi ya chuo kikuu. Tunajua wazazi wengi na wanafunzi wengi wakishapata matokeo, na tunawa discourage sana, tunawakatisha tamaa sana wanafunzi au watoto wetu kwa kuambia kwamba umefeli. Hilo neno Chuo Kikuu cha Iringa hatuamini. Na kwa kipindi ambacho tumeshughulika na zoezi hili la udahili, tumekuja kugundua kwamba wanafunzi ambao unakuta hawakufanya vizuri wanapokuja huku wanatia jitihada sana na wanafikia ngazi za juu. Kwa wewe ambao umepata ufaulu kuanzia pasi 4 na kuendelea katika alama D, unaweza kupata nafasi ya kujiunga na Chuo Kikuu cha Iringa na ukafikia malengo yako, tukapata profesa wa chuo kikuu nchini Tanzania na ukawa mtu muhimu sana katika taifa letu. Lakini kwa yule ambaye ameweza kidato cha sita na ambao wanategemea kumaliza, wao wanaweza kujiunga kwa level ya bachelor degree akiwa na pasi mbili zinazofanya jumla ya point 4. Lakini na wale wapo ambao wamemaliza degree, hao nao tunawakaribisha kwa masomo ya elimu ya juu kwa maana ya postgraduate programs, kwa maana ya masters program. Chuo Kikuu cha Iringa tuna program zetu. Kwa hiyo amemaliza degree na kupata GPA kuanzia 2.7 na kuendelea, tunamwambia karibu Chuo Kikuu cha Iringa. Kwa nini Chuo Kikuu cha Iringa? Hilo swala la msingi sana. Moja, Chuo Kikuu cha Iringa tumehama kama mnavyoweza kuona. Tumehama kutoka kwenye utendaji kazi ule wa kimazoea, sasa hivi tunakwenda na dunia inataka nini. Kama nilivyoona, timu hii yote ipo kuwasaidia wanafunzi hao, lakini si kuwasaidia tu, hatuwezi kuhudumia watu zaidi ya 10,000. Tumeweka teknolojia. Kwa teknolojia hii, endapo mtu atapata changamoto, na changamoto huwa ni chache sana, timu hii muda wote ipo kwa ajili ya kuwasaidia. Hiyo ndio tunasema Chuo Kikuu cha Iringa tumehama sasa, tunatengeneza kizazi au tunatengeneza wahitimu ambao watakuwa wanakidhi tija ndani ya jamii zetu na ndani ya soko. Mfano mzuri ni programu yetu ya uandishi wa habari kwa maana ya journalism. Tuna mifano ambayo iko dhahiri katika media zote nchi hii, huwezi kumkosa mwanafunzi au mhitimu wa Chuo Kikuu cha Iringa.
Kwa upande wangu kitu ambacho kimenivutia kufika katika chuo hiki cha Iringa ni kozi, kwanza ni kozi ambayo ninayosoma. Kozi ninayosoma ni kozi pekee ambayo inapatikana Tanzania. Kozi moja tu inafundishwa kwa Iringa, ndio inapatikana kwenye hiki chuo. Mazingira mazuri. Kwa upande wa usafiri ni rahisi sana kufikika. Maana barabara zipo ambazo barabara ambazo zinaenda mikoani zinakuleta moja kwa moja mpaka kwenye hiki chuo cha Iringa. Lakini pia ninawashauri wale ambao wanataka kujiunga na chuo chetu cha Iringa kufika kwenye hiki chuo kwa sababu chuo kina mandhari mazuri ya kujisomea.
Vitu vilivyonivutia kuja, yani kujifunza katika chuo kikuu cha Iringa, moja kabisa mazingira yalinivutia hadi nikakuta niliapply vyuo vingi, lakini hiki chuo kilinivutia sana kutokana na mazingira ya kuvutia, vimbweta safi, hewa safi, Kingine kilichonivutia ni performance, yani performance ni nzuri, yani kinafundisha vizuri, kana kwamba hadi mtu akipelekwa sehemu fulani kwa ajili ya kufanya kazi, yani anakuwa mahiri sana.
Mtazamaji wa UoI Digital, tumetoka kuwatazama wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa na wametoa maoni mbalimbali ambayo yamewafanya wao kuwa, au yamewavutia wao kuweza kujiunga na Chuo Kikuu cha Iringa kwa mwaka huu wa masomo. Natumai umejifunza mengi kwa wewe unayotutazama kwa sasa hivi. Na kufikia hapa hatuna la ziada. Nikutakie wewe utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata katika UoI Digital, na nikusii uendelee kubaki na sisi mpaka wiki ijayo. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Sada Salum, asante na endelea kubaki na sisi. UoI Digital, habarika kidigitali.